Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na tuko na ndugu yetu Khalidi ambaye ni mwanachama na mkereketwa kabisa wa Simba Sports, lakini Instagram anapatikana kama Simba Halali. Leo iko sawa leo. Bwana Khalidi, kwema?
Salama kabisa.
Mambo nenda?
Safi kabisa. Sijui kwako.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa, tupo.
Naona furaha isiyokuwa na kifani baada ya kupita miaka 20 hatimaye chama lako Simba Sports wanapata alama tatu ama wanashinda katika ardhi ngumu ya Tunisia.
Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kufika salama mpaka siku ya leo. Tunaishuhudia chama kubwa kama hili la Simba Sports Club linaenda kufanya mambo makubwa na kuandika historia nyingine mpya ndani ya nchi. Maanake unajua kufunga vilabu vya kaskazini nje ndani, hata awe mbovu vipi, ni shughuli pevu. Lakini Simba inaenda kuandika historia mpya nyingine kama kawaida yetu Simba Sports Club kuandika historia kila siku, na tumeenda kuendelea kuandika historia nyingine mpya, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo mazuri yaliyoweza kupatikana kupitia kwa jeshi letu kubwa linalofanya kazi kubwa nchi kavu, majini na angani, kote kote inapiga.
Sawa. Khalidi, Simba ameshinda. Stori kubwa ilikuwa ni kwamba ameshinda ugenini, na sio kushinda tu ugenini, ameshinda nje ndani. Lakini kuna watu ambao wameenda mbali na kusema kwamba Simba wamemfunga kibonde ambaye kwenye mechi sita mtawalia kabla mechi ya juzi mechi sita mtawalia hajapata alama hata moja.
Swala la kumfunga kibonde, haya ni maneno watu wanajifurahisha. Nadhani vibonde wa kweli ni wale ambao wameshindwa kushiriki, wale ndio tutawaita vibonde wameshindwa kushiriki.
ambao wameshindwa kushiriki,
Kwa sababu unajua tukianza kusema hawa ni vibonde, hata nchini kwetu pia kutakuwa na vibonde vile vile. Sasa vibonde watakuwa wako wengi. Kwa hiyo swala la kusema hawa ni vibonde, haya ni utashi wa watu, ni kujifurahisha na kutaka kujinasibu ya kwamba Simba sio timu kubwa Afrika, ambayo maneno hayo sio ya kweli, bali ni ya kujifurahisha yeye anayeongea, na uhalisia unajulikana.
Unaona kafu bwana,
Kwa sababu kama kafu inaweza kuitambua Simba, wewe ni nani ambaye ulianza kuangalia ligi kuu ya Tanzania bara na michuano ya kimataifa baada ya Azam TV kuzinduliwa? Haya, hivi vitu vya kawaida sana.
Unaona ameompa maua yenu bwana kwamba Simba, klabu ya Simba na Al Ahly ndo timu ambazo zina uwezekano wa kupata matokeo kokote na ndo timu ambazo zenye wafuasi wengi katika bara la Afrika. Hii taarifa baada ya kuipata ulijisikiaje?
Of course lazima nijisikie faraja, lazima nisikie furaha, lazima nione kwamba kweli tunazidi kuimprove na kwamba nafasi tuliyokuwa nayo katika rinki ya CAF kumbe hatukuipata kwa kupewa au hatukupata kwa kusaidiwa au hatukupata kwa watu kupendekeza kwamba Simba apewe. Kumbe tuliipata kwa jasho na damu. Tulifanya kazi, tulifanya mambo makubwa, ndio maana tukaweza kufika nafasi kama ile. Kwa maana hiyo taarifa kama hiyo lazima iwe faraja kwa mimi mwanachama, kwa shabiki, kwa mpenzi, kwa mkereketwa, kwa mchezaji, kwa benchi la ufundi, kwa viongozi, kwa kila mwana Simba. Na nadhani sio kwa mwana Simba peke yake, bali kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu sisi bado tutabaki kuwa Watanzania.
Khalidi, turudi uwanjani siku baada ya ule mchezo sasa. Tukiwa pale pale kwenye mchezo kwenye pitch, pasi anapiga Che Fondoh Malone direct kabisa, inamkuta Leonel Ateba Mbida anapiga sasa ile sijui ni kanzu sijui ni nini, namkuta Jean Charles Ahoua anagonga ballistic missile shuti kweli kweli, ambao limewapea nyie alama tatu na kuwafanya mfikishe jumla ya alama 9. Lile goli wakati linatengenezwa, kwanza pesa shaka ulikuwa unaangalia mpira, moment ilikuwaje?
Kwa kweli wakati Che Fondoh Malone anapiga ule mpira nilikuwa bado sijaingia katika hali ya kuona kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika. Lakini kitendo cha Mbida kupokea ule mpira nikaona kuna jambo fulani la tofauti linaenda kutokea, kiasi kwamba hata watu niliokuwa nimekaa nao walistuka, badala ya kuangalia ile goli wakageuka wakaniangalia mimi, kwamba niliinuka kwenye kiti nikawa nimesimama. Umeona? Yaani kuna watu wengine hawakuliona lile goli, mimi nikawa ndo sababu. Umeona? Kwa sababu niliona kuna kitu tayari kinaenda kufanyika. Kwa sababu unajua, nitakwambia kitu kimoja. Kuna watu wanasema, oh, forward za Simba hazifungi magoli, sijui kitu gani. Wanashindwa kuelewa forward za Simba ni forward za aina gani. Forward za Simba ni forward ambazo hazina uchoyo, hazina tamaa, hazina ile ubinafsi kwamba lazima nifunge mimi, bali wanachoangalia timu yangu ifunge. Ndio maana unakuta wafungaji wa Simba Sports Club ni wengi. Unakuta kuna striker, kuna winga, kuna kiungo, kuna beki. Yani unaweza ukaangalia timu nzima, idara zote inafunga. Pengine labda kasoro mpaka sasa hivi ambaye hajafunga ni mtu mmoja tu. Basi mtu mmoja tu ndio ambaye hajafunga, ambaye ni Kamara, ambaye muda wowote hata Kamara unaweza kumuona anafunga. Kwa sababu gani? Kwa nini tuseme acha? Kwa nini nikikuuliza kwani ndio maana nikakwambia idara zote. Winga ni nani? Mpanzu ni nani? Cheo chake ni nani? Winga. Kwa maana hiyo mawinga wanafunga, viungo washambuliaji wanafunga, viungo wakabaji wanafunga, mabeki wanafunga. Kwa hiyo sio ajabu siku kaona mpaka Kamara naye anafunga, ni jambo la kawaida. Sasa unacheka kwa lipi? Yani haiwezekani au umefurahi?
Inastajabisha, lakini
haiwezi kustajabisha. Kwa sababu gani? Umeona penalty ya juzi, kuna timu juzi wachezaji 10 wote walikaa pembeni wakampa goalkeeper ya kwamba yule bwana ndo mpigaji penalty. Si ulimuona goalkeeper wa timu gani? Wa timu gani?
TP Mazembe. Akiwafunga Yanga.
Kwa maana hiyo sio ajabu kumuona na Kamara naye anafunga. Ni jambo la kawaida. Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira.
Huo bwana Kamara njoo na
chukua weka.
Wawakilishe makipa.
Kwani wakati tunawatandika wale jamaa zetu wale ile tano. Kwani ukumbuki katika magoli matano yaliyofungwa moja alifunga goalkeeper?
Umezikumbushia goli tano tu.
Na nakukumbushia kwamba kipa anaweza kufanya kazi hiyo. Si wasimangi kwa sababu mambo ya kawaida tu kwao. Washazoea.
Wenyewe waliwafunga tano.
Kutufunga tano walitufunga tano sikatai, lakini tano waliotufunga wao wenyewe walijua waliifungaje, ila sisi tuliifunga kimpira.
Hata nyinyi bwana.
Ndio nasemaje?
Kwamba walilipa. Mlichowafanyia nyinyi.
Nasemaje? Kulipa hawajalipa kwa sababu zile zilikuwa 5-1, sio 5-0.
Lakini tano.
Tano sawa, lakini kuna kasoro pale ipo.
Ila wanajivunia kwamba kwenye zile tano walizowafunga Khalidi, tano zao ukigugu mtandao unazipata. Tano zenu hazionekani. Sio maneno yangu, wanasema wao.
Sasa wao hiyo Google yenyewe wameweza kuijua juzi.
Si ndio? Za kwao zinaonekana, za kwao wenyewe hazionekani.
Wanasemaje? Google yenyewe wameanza kuijua juzi. Umeshaona? Sisi kuni Google zikionekana zisipoonekana, lakini uhalisia na ukweli upo. Sio rekodi, uhalisia upo na wao wanao.
Na viongozi wao wanajua.
Huo ukweli wao wanaujua. Ndio maana wanauongelea. Ungekuwa haupo usingekuwa wanaongelea kabisa. Umeshaelewa? Kwa maana hiyo lile goli limetengenezwa kwa timu nzima. Goli limetengenezwa kwa ari na jasho na damu ya kwamba tunahitaji klabu yetu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu kama angekuwa forward mwingine angesema mpira napiga mwenyewe. Lakini alimuona mwenzake amekaa kwenye sehemu ambaye ina ushawishi zaidi wa goli kuliko alipokaa yeye pengine. Ndio maana akaona kwa nini nifanye hivyo. Mara ngapi tunamwona Leon Ateba ana assist kwa wenzake? Sio mara ya kwanza. Okay, Mkwala mara ngapi ana assist? Badala ya kufunga yeye unamwona ana chance ya kufunga, lakini anaona mwenzangu yuko sehemu nzuri zaidi ambaye ili goli linaweza likawa na 99% wakati kwangu lina 80%. Why nifanye majaribio kama haya? Na sisi tunahitaji pointi, tunahitaji ushindi, tunahitaji matokeo. Unakuta badala ya kufunga, badala ya kujaribu, anaenda kuassist kumwekea mtu wa kuweka lile goli kwa 99%.
Umeona eh? Kwa maana hiyo timu imefanya kazi kubwa, timu nzima. Kwa kweli naipongeza klabu yangu ya Simba kwa ngazi zote, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi waliojitoa kwenda mpaka huko kuisapoti timu, umeshaona, na watu wote kwa ujumla. Unajua hakuna kitu kizuri kama umoja, na ndio maana sisi siku zote tunasema umoja ni nguvu
Utengano ni dhaifu Na nyinyi ni nguvu moja.
kabisa. Sisi ni nguvu moja. Kwa hiyo hichi kinachofanyika kinafanyika kutokana na timu nzima, kwa sio wachezaji peke yao, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, mashabiki, wapenzi, wote kwa pamoja. Kwa maana hiyo wamefanya kazi nzuri, wamefanya kazi kubwa, wamepambana, wamehakikisha kwamba wanapeperusha bendera ya Simba ipasavyo na bendera ya Tanzania kwa ujumla.
Sasa. Khalid, kabla baada ya ile goli, tuzungumze baada ya ile goli. Shughuli kubwa alifanya Yusuf Ali Kagoma, na mara baada ya ile mechi wapo wengi ambao walisema kwamba Kagoma aliibeba mechi mabegani akamalizana nayo, kwamba ndo mchezaji ambaye alifanya intercept nyingi sana kuliko mchezaji yoyote wa Simba, akifuatiwa na Fabrice Luamba Ngoma. Tumzungumzie Kagoma ambaye bado alikuwa ana kizaazaa na watani wenu Young Africans. Hata kwenye mitandao ya kijamii tuliona kwamba ameposti mkataba wake, lakini Kagoma kwa upande wao akachagua kuwatumikia Simba Sports. Performance yake ulionaje?
Yaani hapa tunamwongelea yule kijana wa mwisho wa reli.
Kigoma. Mtoto Kagoma katoka Kigoma.
Yusuf Kagoma ana haki ya kuwafanya Yanga waimbe mpaka taarabu. Ana haki ya kuwafanya Yanga waimbe mpaka taarabu. Sababu nadhani hata wewe uliona waliposti huku wanacheza taarabu, sijui walikuwa wanacheza nini ile, sijui muziki gani walikuwa wanacheza. Ile design zao walikuwa wanafanya kama taarabu vile, ndio maana nikasema taarabu mimi. Umeona eh? Maanake wale jamaa kusema kweli mimi nawashangaga sana.
Kwa nini?
Hivi unajua saa nyingine nawaona kama sijui wana upungufu wa akili au wana shida gani katika mentality yao, sifahamu.
Kwa nini?
Kwa sababu hivi kweli unamng'ang'ania mtu ambaye hakutaki ni kitu ambacho yani ni vichekesho.
Oh, wana haki nayo wanasema sana.
Unamng'ang'ania mtu ambaye mnaleta vikomidi komidi vyenu vya kila siku mvozoea. Wamepangana pale, sijui nani, sijui nani, sijui na kila mmoja atoke na karatasi moja, sijui wanaimba taarabu, sijui wanaimba bolingo, sijui wanaimba kitu gani, wanajua wao wanachokifanya. Sasa unajua juzi baada ya ile game ilivyoisha, kila nikijaribu kurudisha rekodi yangu nyuma dakika 90, nikianza kuangalia Yusuf Kagoma mambo alikuwa anayafanya, naanza kuelewa sasa kwa nini Yanga walikuwa wanachanganyikiwa mpaka wanafanya vitu vya ajabu.
Kumbe waliona mbali Yanga.
Mpaka yule mwanasheria wao yule mwaka 2020 yule 2020 si ndio siku ile alivyosema? Yani mpaka nikasema kumbe yule jamaa maskini Yusuf Kagoma alifikia mpaka kumpagawisha mpaka mwaka akawa anaukosea. Umeona? Kwa hiyo nikasema kumbe wana haki. Nikasema la, sasa ndo nimeelewa. Kumbe hawa jamaa zetu kumbe wanahangaika nini, wanaonekana kama vikatuni nini. Kumbe shughuli ndo hii. Ndio maana maskini wanateseka. Ndio maana wanateseka sana. Na mimi nadhani kila unavyomuona Kagoma anavyofanya uwanjani, naona kama wanarudi kuangalia mikataba yao upya, kwamba ile mikataba walikosea wapi.
Wanataka kujua
Nadhani watakuwa wanajiuliza sana. Na hili swali mimi na imani wanaweza kujiuliza mpaka Kagoma siku atakayoondoka Msimbazi. Maana hilo swali naona jibu lake hawajalipata na hawezi kulipata mpaka leo.
mpaka leo.
Sasa kama mpaka leo bado wanawaza ile mikataba ile na kucheza cheza bolingo sijui nini ile, ni hatari. Yaani hiyo ndio inakuonyesha kwamba wale watu jinsi gani walivyokuwa. Yaani mimi naweza nikasema kitu kimoja. Wale jamaa zetu sisi kama tulikuwa tunawasaidia kuchagua wachezaji. Maana yake yani hawana ile scouting hata ya kukaa tu mtu mmoja mmoja kutafakari, hawana.
zaidi ya kumwangalia Simba. Simba anataka nani?
Ukipoint ndio
Simba anaongea na nani? Simba anafanya kitu gani? Ndo akili zao wao zinapokuja
kuinuka, wanaona
kuamka. Tuwahi. Na mimi na wasiwasi. Mimi na wasiwasi, sijui kama alikuwa wanafuatilia fuatilia sana au kulikuwa kuna vitu vinapenya, sio usajili huu.
usajili huu.
Hizi sajili za nyuma. Na hizi kama sijui kuna mtu alikuwa anapenyesha penyesha labda vitu kule. Umeona eh? Na wasiwasi sana kwa sababu gani? Haiwezekani sasa hivi. Yaani ukitaka kujua kama wale jamaa hawana scouting na hawajui kuponti wachezaji, wewe angalia usajili wao unavyoenda sasa hivi.
Sio unaleta vyuma.
Vyuma gani? Wanaenda kwa shtaki?
Hujaona,
Wanaenda kwa shtaki?
ila hawajasajili sana.
Maana yake wametuambia hivi.
Wamechukua Chama, Pepe.
Mimi nina kumbukumbu kama nitakuwa sijakosea. Wakati Okra Magic anasajiliwa na hawa jamaa zetu, mchezaji alioshindwa kutunzwa, sio kashindwa kufanywaje, sio yani kwamba sisi hatujui, wanaijua ni wao. Lakini sasa nimeshangaa kitu kimoja, kuja kusikia kwamba huyu mchezaji ambaye sisi hatujui kumtunza na kitu gani na nini na nini, kwetu sisi ameondoka kilaini.
Anawadai. Adai.
Kwa sababu Simba ni watu wa mpira na wanajua wanafanya nini.
Sasa
Sheria za mpira Simba zimelala. Kama wanataka kujifunza waje tuwafundishe.
waje, mpo tayari?
Sasa kama mtu hajui, hawajui. Hivi wewe lini ulisikia wale jamaa zetu wameingia kwenye mgogoro na mchezaji wakashinda? Mimi kwa kumbukumbu zangu kusema ukweli, sikumbuki kama mchezaji kama aliwahi kushinda. Sio mchezaji, sio kocha.
Morrison,
Tena huyo ndo usimtaje kabisa. Mama.
Faisal,
Hey, huyo ndo aliwanyosha huyo. Maana yule bwana akiwa mazoezini kavaa jezi na bukta, wakikutana kule kapiga suti.
sasa hivi kuna Okra.
Yule jamaa aliwanyosha yule.
Kwa mazoezi kumbe alikuwa anacheza vizuri.
Yaani nakwambia yule jamaa aliwanyosha. Wewe acha. Kwa hiyo hawa jamaa hawajui.
Sasa
Ndio maana bwana, unajua mpira bwana, mpira unajua sio kama nywele. Kila mtu anazo.
una wenyewe mpira.
Mpira ni talent.
Sasa
Tunavyosema mpira ni talent, sio kucheza peke yake.
kuongoza.
Hata kuuongoza mpira, hata kuusimamia sheria. Ile inatakiwa watu wenye uweledi, watu wenye uzoefu, watu wenye kujua. Hivi wewe ushakusikia Simba anaingia kwenye mgogoro na mchezaji au kocha? Kwa sababu vitu vinavyofanyika viko clear. Yaani mkataba unapouchukua, unapousaini, wewe ushamaliza mpaka siku ya kuondoka. Yaani ule mkataba unaanza mpaka unamaliza. Simba haizungumzi tena, yanazungumza maandishi na saini yako.
Lakini juzi juzi wakati msimu unaenda kuanza Khalidi, tuliona kuna baadhi ya wachezaji sajili ambao mlizifanya zikaingia dosari kidogo, ingawa baadaye mlisolve mkaweka sawa na mkaambiwa mlipe, watu wakalipa wakaendelea. Awesu Awesu, Valentine Mashaka.
Ngoja nikwambie kitu.
Niambie
Hizo zote ndo hizo hizo story tunazoongea kila siku.
kwamba
Angalia sajili zote zilizopata shida Simba. Timu zao, vilabu vao, utakuta vina uhusiano wa pembeni pembeni, chini kwa chini, ubavuni, wapi na upande wa pili.
Khalidi, samahani kidogo, kwa nini kushindwa kwenu huwa lazima muwahusishe Yanga Afrika?
Sio kwamba lazima tuwahusishe, ni kwamba wanahusika kweli. Unajua kuna kulazimisha kumhusisha mtu, yani kwamba bwana we mwizi, we mwizi, lakini alichokiiba hukioni.
Ukioni.
Lakini wewe akili yako inasema ni mwizi. Lakini kuna mwizi unajua kabisa huyu mwizi nimemkuta nao.
Lakini kuna huu mwizi na umemuona.
Umeona, nimemkuta nao mzigo. Ndo wale.
Na pengine una video.
Umeona ndo wale. Umeshaona? Yaani wale, yaani sijui nisemeje. Yaani wao kupointi wachezaji hawajui, wenzao wakipointi wachezaji fujo, vurugu. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande mmoja, kuna sehemu moja walifanya jambo zuri sana,
Sehemu gani?
kutuharibia Coast kwa Lameck Lawi.
Wewe Yanga alihusika?
Mimi ndo nakupa, ukitaka usitake,
Wewe. Hii ya leo mpya.
ndo nakwambia.
Hii ya leo mpya Khalid.
Nakwambiaje? Mimi ndo nakwambia.
Nipe baba. Nipe baba.
Ila nimewashukuru katika lile. Nimewashukuru wao, nimewashukuru na viongozi wa Coast. Viongozi wa Coast, kwa sababu viongozi wa Coast waligawanyika.
Kwa sababu ya Lawi.
Wapo ambao walikuwa wanaunga mkono Lawi asiondoke kwa mgongo wa watu fulani. Na kuna walikuwa wanaunga mkono yule kijana aondoke kwa sababu wameona kila kitu kilienda sawa, Na yule kijana ana haki ya kuondoka na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, umeshaona, na changamoto nyingine mpya ambayo inaweza ikawa faida kwake na hata faida kwa klabu yake aliyotoka, sababu historia bado itabaki. Ametoka Coastal Union, ameenda Simba, ametoka Simba, mfano ameenda Ubelgiji, mfano. Lakini bado historia itarudi kwamba kabla ya kucheza Ubelgiji huyu alikuwa wapi? Alikuwa Simba. Kabla ya Simba alikuwa wapi? Alikuwa Coast. Umeshaona? Mchezaji wapi? Wa Tanzania. Ni sifa. Lakini sasa walichokifanya
Nani
wote waliohusika kutunyima sisi Lameck Lawi, mimi niliwashukuru, tena niliwashukuru kweli kweli shekhe, niliwashukuru kweli kweli, manake Mungu mwenyewe ndo anajua. Na mpaka raka mbili nilisali kumshukuru Mungu kwamba hawa jamaa walitufanyia fitna, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Umeshaona? Yaani mtu anapokufanyia uadui, Mwenyezi Mungu anaweza akakulipa mema. Umeona? Wametufanyia pepe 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 kuhusu Lameck Lawi. Tukaona sisi sio washamba wa wachezaji. Sisi sio malimbukeni wa wachezaji. Sisi ni watu wa kuipua vipaji vya wachezaji vya ndani na nje. Umeshaona eh? Simba sio mara ya kwanza kumleta mchezaji akaperform vizuri na ikawa sifa kwa nchi, kwa klabu na mpaka klabu aliyotoka, na akaenda akafanya mazuri huko mbele. Wachezaji wanatoka nje ya Tanzania wanakuja Simba, wanafanya vizuri, wanaenda nje na wanafanya vizuri mpaka sifa inarudi tena kwa klabu. Umeshaona? Kwa hiyo nikaona hili jambo limekuwa kama la kheri, hawa jamaa walitufanyia hizi vurugu na hizi. Basi sisi basi tutupe jicho sehemu nyingine. Viongozi wetu kama kawaida yao sio watu wa kupiga kelele saa zote tu mitandaoni, sio kwenye media. Viongozi wa Simba shekhe, ukiwataka bwana unafanya kazi. Labda wewe mwandishi wa habari uniambie mimi muongo.
Sahihi. Kuwapata ni mziki.
Viongozi wa Simba, kuna kiongozi anaweza kafika msimu mzima, unaweza ukamkuta kwenye media kaongea mara mbili. Uongo bwana? Sasa viongozi wetu sisi sio watu wa pe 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 pe. Wanasambaza upendo.
Mkaangukia.
Kaangalia Abdulrazak Hamza, shusha kijana wa nyumbani, lete weka hapa, matunda tunayaona.
Chuma kinanawiri kweli.
Ambapo Abdulrazak Hamza pengine anafanya mazuri na makubwa kuliko hata yule ambaye tulifanyaje, ambaye watu walituingiza kwenye mgogoro.
Mlikuwa mnamtaka,
Sisi sio sisi tumeingia kwenye mgogoro, tuliingizwa kwenye mgogoro kwa nguvu. Unajua, kwa sababu yani nafika wakati watu mpaka wanatamani kuiona Simba inaingia kwenye mgogoro na wachezaji na kocha, maanake hawasikii vitu kama hivi. Kwa nini? Ngoja tupambane bwana, hao jamaa tuwaingize hapa katika hili chale. Haya, mgogoro tulioingizwa katika wachezaji. Katika wachezaji wote tulioingizwa kwenye mgogoro, unaweza ukaniambia mchezaji gani ambaye tulimkosa zaidi ya Lameck Lawi?
Wote mmewapata.
Kasoro Lameck Lawi peke yake.
Kasoro Lawi.
Kwa nini? Kwa sababu hata Simba wenyewe viongozi wetu waliona kwamba haina sababu ya kuendelea kupoteza muda.
Mkaachana naye.
Muda umebaki mdogo, tunahitaji kumaliza kufunga sisi huu ukurasa ambaye wa usajili. Nenda Sauzi, shusha kijana wa nyumbani, weka hapa, shughuli tumalize. Huyo rudisha mzigo wetu. Sisi hatutaki kelele na mtu.
Mzigo ulirudi kweli?
Mzigo ulirudi rudi.
Ulirudi rudi. So
Mzigo ulirudi rudi, ulirudi rudi.
chenchi zilibaki.
Vichenchi lazima vikosekani.
Lazima makato nini?
Lazima vichenchi chenchi vibaki, makato na vingine vibaki. Lakini hii sasa tunaachia viongozi, wao ndio wanahusika zaidi. Sisi tunaongelea wachezaji kama wachezaji. Viongozi ndio watakuwa wanajua zaidi, ila katika vitu kama hivi waga ukweli uko wazi. Yaani vichenchi chenchi vimakato makato lazima vitakuwepo katikati, vipo. Umeshaona? Lakini Simba vitu kama hivi hatujali, ni vitu vidogo. Kwa hiyo swala la sisi kuingia kwenye migogoro, sisi tulitaka kuingizwa kwenye migogoro, lakini sisi tuko right katika kila idara tunayetembea katika usajili. Sio katika kuvunja. Huwezi kusikia Simba anavunja mkataba na mchezaji ukasikia kaingia kwenye mgogoro. Huwezi kusikia Simba anamsajili mchezaji ukamsikia kaingia kwenye mgogoro. Umeshaona? Kwa sababu watu wana uweledi na wanafanya kazi vile inavyotakiwa. Kuanzia viongozi wetu, mwekezaji wetu, mwenyekiti wetu wa bodi na wanasheria wetu tuliokuwa nao. Kwa hiyo tuna imani na safu yetu ya uongozi kwa kazi inayofanya. Hilo ndio jibu lake.
Khalidi, wakati mambo mazuri yanaendelea.